Tutasoma kuhusu muundo rahisi kabisa. Muundo ule rahisi kabisa. Tumeambiwa kama iko kwa muundo rahisi, andika muundo rahisi. Hapa kuna 6 juu ya hiyo, 2, kuna 5 juu ya hii. Haya, 24 gawa na 6 ni 4. 6 gawa 6 1. Hii gawa na 6, gawa mara 6 utakupa 4. Hii gawa na 6 itakupa. Haya, 5 gawa na 5 1. 25 gawa 5 5. Haya, sasa hapa inaweza gawa, unafaa kutafuta nambari ambayo inaweza gawa hizi mbili. Haya, hapa tunazitumia 2 kwa hii, lakini hii haiwezi gawika na 2. Kwa hivyo hapana. Nambari itakuwa 7. 7, 14 gawa 7 2. 49 gawa 7 7. Na hapa je, hapa ni 3. 9 gawa na 3 itakuwa ni 3. Kwa sababu 3 zidisha 3 ni 9. 15 gawa 3 5. Hapa sasa ndo zinaanza kuwa ngumu kidogo. Haya, nambari gani inaweza gawa? Unafaa kutumia, unaweza anza na namba ndogo. Unaweza gawa na 2 iwe 8, alafu iwe hivyo. Lakini unafaa kufikisha hii nambari hadi iwe chini kabisa. Hapa basi nitagawa na 8. Nitaamua kugawa na 8 kwanza nipate 2. Ukigawa 8 hapa utapata 6. Alafu hii gawa na 2 itakuwa 1. Gawa na 2 tena itakuwa 3. Kwa hivyo jibu ni 1 juu ya 3. Hapa nambari ambayo tunafaa kutumia ni 9. Tutumie 9. 18 gawa 9 2. 18 gawa 27 gawa 9 3. Haya, na hapa ile nambari tunafaa kutumia ni 10. Ile kitu ukiona nambari kama hizi unafanya hivi hivi inakuwa ni, unafanya hivi hivi inakuwa ni, hakuna haja ya kujisumbua na kufanya mahesabu kadhaa, unaandika tu hivyo. Hapa tutafanya algebra. Algebra kidogo, tutatafuta x. Kuna e juu ya e, kuna haya, e itagawika na nambari gani? Washatupa ile nambari hapa. Kwa hivyo e utagawa na nini ifike hapa ni 9. Kwa hivyo hii itafaa pia kugawika na hii imegawika na 9 ifike 9. Hii inafaa kugawika na 9 iwe 2. Kwa hivyo hapa juu ni x ni 2. Haya, hii itagawika na nini ifike 1? Gawa na 8. Kwa hivyo pia ya chini inafaa kugawa na 8. Kwa hivyo ikigawika na 8 itakuwa 5. Kwa hivyo hapo itakuwa ni hii yote itakuwa ni 1 juu ya 5, lakini x yenyewe ni 5. Haya, hapa tumepatiwa jibu ni 2. Kwa hivyo iligawika na nini ili ifike 2? Iligawika na hii nambari ambayo iko juu yenyewe ifike 2. Acha tufanye Acha tufanye ile kitu huwa unafaa kufanya ni huwa unafaa kugawa hii kama hapa ni 9 gawa hapo, utagawa hivi. Utaandika 2, 2 zidisha 2 4. Hiyo 0 teremsha 2 iwe 1. Kwa hivyo jibu hapa unafaa kugawa na pia iwe ni 1. Ni 1. Tunaambiwa kuna watu 10 na kuna watu inaitwaje 64 watu hao watu 24 bado hawajapata maji. Andika kwa muundo rahisi kabisa. Kwa hivyo itakuwa ni hii juu ya hii. Gani inaweza gawa hizi mbili? Kwanza nafikiria 8. Sita, nikianza na 2 nitashinda nikifanya kitu kimoja. Kwa hivyo naenda na ile nambari kubwa kabisa ambayo inaweza gawa izipunguze haraka haraka. Kwa sababu 8 zidisha 3 ni na 8 zidisha 8 ni, nitaandika ukigawa na 8 itakuwa ni 3, gawa na 8 itakuwa ni 8. Itakuwa hii ndio jibu. Kuna vikombe, halafu 15 zinavunjika. Andika kwa muundo rahisi. Hapa ni nini? Ni 5. 5 gawa hii 15 gawa 5, 35 gawa 5, ni 3, 7. Ni 3 juu ya 7. Hiyo ndio jibu. Tunaambiwa kuna ng'ombe 14 wako na rangi ya si wako na rangi inakaa ambayo inakaa inayokaa chungwa au inaitwaje? Kuna jina ningetumia, tuseme rangi nyeupe, tuseme rangi nyeupe, rangi nyeupe. Hao wengine ni weusi, ni weusi. Andika namba sehemu ya wale weusi kwa muundo rahisi. Kuna ng'ombe wangapi? Wangapi ni weupe? Utatoa kutoka hii. Kwa hivyo utaandika hii, toa hivyo. Hapa utaandika 3 omba 1, 8, 2. Kwa hivyo ni weusi. Utaandika juu ya wote. Ni nambari gani zinaweza gawa hizi mbili? Ni 7. Gawa 7 ni 4. Gawa 7 ni 6. Umebaki na 4 juu ya 6. Lakini hiyo si jibu. Hii inaweza endelea kugawika tena. 4 unaweza gawa na 2 iwe 2. Alafu 6 ugawa pia na 2 iwe 2. Nakumbuka kila wakati ukigawa lazima utumie nambari moja. Huwezi tumia nambari tofauti. Huwezi andika 6 gawa na 3. Utakosea. Hapa ni 2 juu ya 3. Hiyo ndio jibu. Asanteni, leseni imeisha hapo.